Anybody who is born and lives and works within the territory of Kenya, within the map of Kenya, is a Kenyan and is a brother and sister. Tuko vile vile na bendera moja, si ni kweli? Na wimbo wetu wa taifa vile vile ni moja. Tukiimba huo wimbo, ukiwa Marsabit, ukiwa Lungalunga, ukiwa Elwak, ukiwa pale Isebania, you connect with the national anthem, you connect with the map of Kenya, you connect with the flag of Kenya. Tuwe watu wa kuvumiliana, tuwe watu wa kupendana, na tujue mahali Mkenya yoyote yupo ako na haki ya kuheshimiwa na kuhudumiwa na kusaidiwa na serikali yake na kujisikia yeye ni mmoja wetu. Na Mheshimiwa Rais ametupangia miradi ambayo ni miradi ya kuleta riziki katika kila jamii. Household incomes is the next battle that we must fight and win. And I know there will be a great change between now and the next general election when the president will be coming to ask for re-election. Bei ya vyakula muhimu kama unga wa mahindi dukani, ulikuwa unanunua unga na shilingi 250 kwa paketi ya kilo 2. Leo hii kupitia juhudi na maombi na bidii ya rais na wale ambao wanamsaidia katika serikali, leo hii bei ya unga imetoka 250 imefika shilingi 100. The macroeconomic situation in our country is now better than it was in 2022. Inflation has come down. For the first time, inflation is at 2.7%, the lowest in 17 years. Pesa yetu haikuwa na nguvu, shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Dola moja ya Marekani ilikuwa inagharimu shilingi ya Kenya 165. Leo hii dola yetu imepata nguvu kwa sababu inagharimu shilingi 129, 127 katika dola moja ya Marekani. Shilingi yetu ikiwa na nguvu inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali, kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali, kwa sababu shilingi ya Kenya iko na nguvu. Rasilimali za taifa la Kenya ambazo zinatokana na kodi ambayo inalipwa na wananchi, lazima wale ambao wamepatiwa mamlaka wazitumie kwa njia ambayo ni njia sahihi. It is a curse to use public funds for personal benefits, to misappropriate public funds and use them for other purposes. It is a curse because the cry of poor people who cannot access medicine, poor people who die because of things which would have been prevented if the amenities were available. That cry reaches out to God. Na kwa hivyo, kwa sababu tuko duniani na tunangojea hukumu ya Mungu, before tungojee mambo ya hukumu ya Mungu, tuko na hapa duniani, tuko na katiba na tuko na sheria. Hii serikali lazima tuhakikishe ya kwamba tumetumia njia zote kulinda rasilimali ya watu wa Kenya. Kwa hivyo wale watu ambao wamezoea kuiba mali ya umma, Watu wamezoea kuchukua mali ya umma. Siku zenu zimehesabiwa, na nimeambiwa niwaambie hivyo na bosi wangu.